Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali pote mlipo, ningependa kukaribisha kwa Mbula Media. I'm your host MC Malife ama Kasare Kwer. Karibu sana kwa interview kwa siku ya leo, maana tuko Youth Center 3 kwa Kakuma Got Talent Audition 2. So karibu sana mkuu kutoka mgeni hapa kwa studio, maana nikaribisha sana kwa Mbula Media.
Yeah, asante sana.
Okay, maybe ningependa tu ujitambulishe kidogo tukujue kwa majina, unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Manshida 1.4.
Manshida 1.4. Safi sana, asante sana Manshida 1.4 kwa kuwa nami kwa Mbula Media. So maana ningependa nijue kwamba uko kwa kundi gani kwa muziki?
Mimi niko BYG.
Uko kwa BYG. BYG. Maana nikiangalia hizo BYG inakuwa ni herufi tu. So BYG utuambie BYG inamaanisha nini in full?
BYG inamaanisha Best Youth Generation.
Wow. Inakuwa ni Best Youth Generation. Safi sana. So ningependa kujua sasa wewe ni unapiga muziki, uko side gani kwa muziki? Unapiga hip hop, rap, afrobeat ama gani?
Yeah, mimi hip hop najaribu, but sana sana niko Afrobeat.
Oh.
Yeah.
Uko kwa Afrobeat. Bado ukipewa hip hop pia unaweza chafua.
Yote nachapa.
Alright. Sasa Mr. Manshida, maybe ningependa tu kujua ulianza muziki yako lini?
Mimi mziki si mbali sana. Nilianza 2020.
Oh, 2020.
Yeah.
Okay. So na hiyo idea yako wewe kufanya muziki ilikujaje kwa akili yako? Ama kuna mtu uliona alikuwa anafanya muziki ukaamua kuwa musician?
Yeah, mimi mziki si kama nilipelekwa na mtu nianze kuimba. So the more siku zinaenda nilipenda tu mziki. Yaani nilijipata mimi mwenyewe tu nimependa mziki. Yeah, na nikaamua kuanza. Yeah.
So au kuwa natamani kuona mtu mwingine akiperform mahali na ukasema nitakuwa musician?
Yeah, mimi kwa kweli mimi sikuwa sana napenda mambo za ma event kuenda sana, hapana. Mimi nilikuwa tu mtu wa nyumbani, but mziki nilikuwa napenda tu.
Okay.
Yeah.
Na kulikuwa na mtu mwenye anakuguide, mwenye anakuwa kama mentor yako, ama ilikuwa ni wewe binafsi ulianza peke yako na ukaenda peke yako?
Yeah, mimi nilianza peke yangu. Nilianza peke yangu kabisa nikiimba imba tu. So sikuwa na mtu mwenye ananitegemea ama mwenye anaweza sema ati hii ndio management yangu. So nilikuwa alone. So ndo baada ya miaka kadhaa, tuseme miaka kama 2 hivi, ndo nikajoin kwa kundi nyingine iliitwa News Ability. Hapo ndo nilijoin, but si ukaa sana kivile, kwa sababu niliona mimi ndio nafanya kundi kuwa active sana na wenzangu wamelala. So ndo nilipata mkataba mwingine nikaenda BYG. Sasa hii ndio niko BYG.
Saizi uko BYG.
Yeah.
So Manshida, saizi uko na songs kama ngapi? Umetoa nyimbo kama ngapi?
Song ay, hadi si, yani sijui, yani sijui kwa namba. Maybe ya sinakaa nyingi kiasi.
Ni nyingi, ni nyingi. Okay. Na kuna song yenye umetoa video yake ama hakuna video umetoa?
Yeah, nikizani song zangu zote ziko na video.
Oh, congrats. So zote ziko na video. So hadi saizi mtu akiingia YouTube anaweza pata Manshida amechafua huko yote.
Yaani akiingia YouTube pale Manshida Vance pale ananipata kabisa.
Okay.
Yeah.
So okay, sawa Manshida, maybe ningependa kujua kama kulikuwa na changamoto yenye ulipitia kwa kazi yako ya muziki tangu uanze 2020 hadi saizi mahali yenye upo. Kuna changamoto ulipitia?
Yeah, changamoto ilikuwa ukishapata song kwenda studio sasa ndio ilikuwa changamoto.
Kurekodi.
Cause yeah, kurecord ndio ilikuwa changamoto. But saa hii hayo ni kitu hainisumbui kabisa. Naweza record time yote nikitaka. Yeah.
So saizi uko sawa, uko sawa kabisa, hakuna stress ya kurekodi.
Saa hii niko sawa nikirecord, nikisema leo nitafanya video hadi leo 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 nafanya. Yeah.
Sasa inakuwaje? Utuambie basi. Sasa ni wewe mwenyewe unajitegemea ama kuna mtu mahali anakusupport hapo hivyo? Kuna manager?
Yeah, mimi niko na manager. Yaani kifupi mimi niko na management.
Oh, kuna management, eh?
Ndio management ndio inajua muziki wangu vile unaenda. Video, so wao ndio wanategemea mambo yote.
So leo ukiamua tu ufanye song kwa siku ya leo unafanya na una video unatoa.
Yeah. Yaani ikiamua ni hivyo ni hivyo kabisa.
Okay.
Yeah.
So sasa Manshida, maybe kuna wale wenye bado hawajafikia ile kiwango yenye umefikia saizi kwa BYG, na kuna wenye wako na ile haja ku maybe kukua superstar kama wewe na wangependa kupata hiyo shida. Sasa ungependa kuwapea advice kama gani?
Ndio kitu cha kwanza, kitu wanga nasaidia mtu ni bidii. Nafaa tuweke bidii na tukue wenye nidhamu sana, kwa sababu ukiweka bidii God atakuconfirm kabisa na utapata kitu yenye unatarajia, na management utapata. Na huwezi pata management kama umekaa tu chini umelala, hapana. So the more una work hard unaonekana, ndio utapata management. Yeah.
So wao watie bidii.
Yeah, watie bidii kabisa. Yeah, cause saa hii muziki ya kambi ya hizi bila bidii haimanzi haiendi. Yeah.
Unajaribu siku mbili, moja, tatu inaisha, alafu unaanza kulala.
Yeah, unaanza kulala.
Yeah.
Alright, sasa maybe ningependa tu kujua cause maybe kuna za wenye wanaangalia saizi online wanaangalia hii interview na maybe kuna mtu hajawahi pata video yako ama interview nani ama song yako yenye ulitoa. Maybe ungepatikana aje kwa maybe kwa online Facebook ama YouTube ungepatikana nani?
Mimi yani kila platform mimi naitwanga tu Manshida Vance, Manshida Vance. Yeah, hiyo ndio kabisa Manshida Vance 1.4. Unanipata kwa kila platform kabisa.
Kila platform ni Manshida 1.4.
Yeah.
So mtu akisearch tu hivyo anapata ni hivyo.
Yani akipata hivyo, yani akisearch tu anapata hivyo kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa Manshida, maybe ningependa kuuliza swali ya mwisho. Wewe sasa una feel aje kukua kwa Mbula Media kwa siku ya leo?
Yeah, naweza sema unajua hiyo ni kitu yenye inakuanga ndoto ya kila msanii kufanya interview. Hiyo ni ndoto ya kila msanii. So kuna wale wenye hawajapata nafasi kama hii na ni wasanii tunawajua wako hapa kambi, but nafasi ndio ngori. So mimi naweza sema ni kitu yani kitu ya kusema thanks sana kwa kuniona hadi mimi kana kuanga kwa hii camp. Yeah, ni kitu poa sana. Yeah, so tuna proud kuwa na nyinyi.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, umekaribishwa. Na swali lingine la mwisho kabisa, maybe niliona leo umeperform kwa Kakuma Got Talent season 11 audition 2. So inakuwaje wewe una feel aje kuperform kwa siku ya leo?
Hey, mazee kuperform hapa si kazi rahisi. For sure si kazi rahisi. Yaani ukipanda tu pale, mazee unaogopa. But sema ni vile tumezoea kiasi, so haikuwa ngumu sana kivile.
Si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza ya.
Okay, sana ni mara yako ya kwanza kuperform kwa Kakuma Got Talent ama ni mara ya pili?
Hii sasa inaweza kuwa ni mara ya tatu.
Ya tatu.
Yeah.
Na kwa hizo siku zote kuna moja uliwahi shinda ama ilikuwaje?
So unajua kuwa msanii tu hapa kambi sio ati ndio ukuwe best huku Got Talent. Mazee huku kuna watu wana talent. So kuna vile maybe hawana support, lakini kuna watu wana talent. So round 1 niliingia, round 1 yenyewe ndo yani nilikosa tu hapo hivyo ndo nilifeli round 1. Yeah, hiyo ikaenda hivyo.
Okay.
Mwaka ulikuja, so hiyo round 1 yenyewe nilipata, niliwin yani pale number 2. Yeah, but the mambo ilielekea hivyo. Kwingine God hakupenda tufike huko, so tulishia tu hapo. So na hadi this round, yeah, I think center hapo nilipata number 1. So tunaangalia hapa tuone vile kutaenda sasa. Yeah.
Okay, safi sana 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 Manshida kwa kuwa nami kwa siku ya leo, maana nimeshukuru sana ndugu. Karibu tena kwa Mbula Media, siku yote unakaribishwa.
Asante.
Asante sana. So wapendwa wasikilizaji, tumefika mwisho wa interview kwa siku ya leo, maana nimekuwa nawe MC Malife the Risk Taker. I'm always there like bacteria was in malaria. And please don't forget to follow us on all media platform, Facebook, YouTube and many more. Thank you for your time. Stay safe and be blessed.